Ili uweze kupata habari zetu za kiburudani zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele na utakuwa umekuwa moja ya fans wetu wa Mautundu Online. Hamisa Mobetto ameamua kumfungulia kesi Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuendelea kumsumbua kuhusiana na swala la mtoto ambaye mtoto huyo anajulikana kwa jina la Dylan, ambaye ni mtoto ambaye Diamond Platnumz hajawahi kumweka katika kundi la watoto wake, na Diamond Platnumz amekuwa akizua gumzo kuhusiana na Dylan kwa sababu anahisi kwamba Dylan sio mtoto wake halali, ndiyo maana hawezi kuparticipate katika suala la kutoa matumizi kama mtoto wake ambaye ni Dylan. Na sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kufunguka wazi na kusema kwamba ile ni damu yake na anahitaji kwenda kupima DNA kwa sababu Diamond Platnumz anahisi kwamba akipima DNA ndio njia pekee ya kuweza kumpata mtoto huyo, na ikumbukwe hapo awali aliweza kumkataa mtoto huyo akiwa anahisi kwamba ni mtoto wa Billnass, na hata Billnass vile vile aliweza kukanusha kwamba sio mtoto wake, ataweza akawa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Siri hii iliendelea kubakia chini ya Hamisa Mobetto, na sasa hivi Diamond Platnumz yuko razi kumchukua mtoto huyu. Ndiyo maana Hamisa Mobetto ameamua kuweka wazi kwamba endapo Diamond Platnumz ataendelea kumsumbua atampeleka katika mikono ya sheria ili haki iweze kutendeka, kwa sababu amemsumbua kwa kipindi kirefu. Alikuwa akizungumzia swala la mtoto au matumizi ya mtoto, Diamond Platnumz alikuwa anamcrush na kumjibu vibaya, na tendo hilo lilimfanya Hamisa Mobetto aweze kuwa jasiri na kusimama imara kuhusiana na malezi ya mtoto wake ambaye ni Dylan. Na sasa hivi tunaweza kuona Dylan amekuwa ni mtoto mkubwa, ndiyo maana Diamond Platnumz ameamua kurudisha majeshi nyuma na kumtaka mtoto huyu aweze kumweka katika milki yake. Kitu hicho kimemfanya Hamisa Mobetto aweze kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao ameona wanaweza kumshauri kitu cha maana ili aweze kubakia na mtoto wake. Tunaweza kusema Diamond Platnumz sasa hivi hana ujanja kwa sababu mtoto ameshakuwa kwenye control ya mama mzazi na hawezi kumpata tena kwa sasa hivi. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu sakata hili ni moja kati ya sakata ambalo limedumu kwa muda mrefu, linapoa na kuibuka na hamna anayejua sakata hili linaweza likaishia wapi. Wewe kama shabiki tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.